Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo ameposti dada ni video hii hapo ambayo anaendelea kuitazama, video ambayo inamuhusu Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake Zuhura. Wawili hawa wakiwa huko Dubai wakiendelea kuenjoy maisha kweli kweli. Dada naye pia ameona asipitwe, ameposti video hiyo na kuja kuandika moja kati ya caption fupi tu akizungumza kuhusiana na Zuhura. Dada yeye baada ya kuitazama video hiyo na kuiposti kupitia ukurasa wake huu, alikuja akasema kwamba anayemvalishaga dada yetu huwaga ni nani? Anauliza swali kwamba anayemvalishaga Zuchu huwaga ni nani? Au ndo wivu unanisumbua? Katika emoji za kucheka, katika emoji za kunyoosha mikono. Namaanisha kwamba Zuchu anayemvalishaga huwa anakosea, huwa hapendezi. Ndio maana Mange Kimambi anadai ya kwamba anayemvalishaga Zuhura huwa ni nani? Au wivu ndo unanisumbua, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao baada tu ya dada kuweza kuandika caption fupi tu ambayo inamuhusu King'ang'a, yani Zuhura. Shabiki huyu hapa yeye baada ya kuitazama video hiyo alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba ni wivu wa maendeleo na kusumbua wewe, anayemvalishaga ni marehemu bibi yako, wivu wa maendeleo ndo unakusumbua. Anayemvalishaga ni marehemu bibi yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sijui kwa kweli, utazani anavaliaga gizani, akaweka emoji za kucheka. Hafahamu, utafikiria Zuchu huwa anavalia gizani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema tu Diamond kashamchoka Zuchu, ila anamvumilia tu kuheshimu alipopiki profaili yake. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba yuko sawa kabisa, wewe ni wivu tu, kunywa maji ya mapela. Dada wa taifa Mange Kimambi, mbona yupo sawa Zuhura, wewe ni wivu tu unaokusumbua, kunywa maji ya mapela wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ni mjinga, kwani kavaa vibaya, wivu utakumaliza. Kwani amevaa vibaya, wivu utakumaliza. Kwani umefufuka lini? Tunajua utamani ungekuwa ni wewe, tunajua unatamani ungelikuwa ni wewe hapo. Akaweka emoji za kucheka, anamuuliza dada, kwani umefufuka nini? Kwa sababu amekuwa akiposti kwa nadra sana. Kwa hiyo mashabiki wanauliza amefufuka lini? Anatamani angelikuwa ni yeye hapo. Lakini binti ni mzuri sana huyu, acha Diamond apagawe, anaonekana kampenda sana, anaendana naye sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha jambo nini sasa, mbona kanoga tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona kapendeza tu, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ebu Mange njoo kojoa ukalale, King'ang'a mbona amependeza tu, wivu utakuwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye ni mtoto mpaka avalishwe. Oh, kwamba Zuchu yeye ni mtoto mpaka avalishwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wivu ni kidogo, akaweka emoji za kucheka. Huu mwaka mtakunya ni Simba Voice. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akirudi huko heka heka za mabegi zinaanza. Naambiwa akirudi kutoka huko basi heka heka za mabegi zinaanza. Kwani hiyo nguo ina shida gani jamani? Shangingi, wivu unakusumbua wewe. Kwamba Mange Kimambi wivu unamsumbua shangingi mkubwa. Anatamani yeye ndo angelikuwa hapo kwa Zuhura, angechukua nafasi ya Zuchu. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.